Welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Tuna analyze, tunachambua, tunaeleza. Hapa kuna kitu inaitwa hapa nguruwe, pig. Watu gani najua nguruwe? Watu gani najua pig? Kitu ya haramu inakuanga na pesa sana. Pombe ni haramu, iko na pesa kuliko maji. Unasikia? Umalaya ni haramu, iko na pesa kuliko ndoa. Unanisikia? Wizi ni haramu, iko na pesa kuliko kufanya kazi. Kitu yoyote ambayo ni haramu inakuanga na pesa kuliko kitu ya halali. Nenda ufanye uchunguzi, utajua kitu ya haramu, kitu ambayo si halali, kitu ambayo umekatazwa na Mwenyezi Mungu iko na pesa kuliko kitu ambayo Mwenyezi Mungu amekusema ukule. Sukuma inakuanga cheap, lakini miraa ni pesa nyingi sana. Sawa, soda inakuanga cheap, lakini pombe ni pesa nyingi sana. Unanipata? Angalia bangi, angalia cocaine, vitu hizo. Alafu angalia wanyama. Sikia, nyama ya nguruwe ni bei kali kuliko nyama ya mbuzi. Nyama ya nguruwe ni bei kali kuliko nyama ya ng'ombe. Nyama ya nguruwe ni bei kali kuliko nyama yote halali, na nguruwe ni haramu. Nguruwe ni kitu ambayo inaenda mpaka mwezi, ni kama mwanamke inaenda mwezi. So wacha tusomie message ambayo iko hapa, imetweetiwa kwa Twitter na jamaa au group inajiita kenyans.com.ke. Anasema hivi: "Profit per growing a pig will range from Kenya shilling 20,000 to 30,000. In order for the farmers to increase their charges of making more profit, it is available for them to get into a group and sell in bulk." So unasikia, hawa wanataka kuongeza price kwa wale ambao wanakula nguruwe, wale ambao wanakula haramu, wale ambao wanakula sumu, wale ambao wanakula kitu chafu. So unaona sasa, nguruwe inaongezwa nyama yake wale ambao wanakula haramu. Na hii sana sana wale wanapenda kula nguruwe ni Wakristo. Hao ndio wanapenda nguruwe, wanapenda.